Toka nilipotangaza kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nimekuwa nikipigiwa simu nyingi sana kwa wale wanaoitwa kuwa ni maustadhi, maimamu na baadhi ya mashehe wakinilaumu sana, lakini kuonesha kwamba nimekosea au kwa ishara kama hiyo kwamba nimeingia katika chama ambacho baadhi yao waliponipigia simu walisema ni chama cha kanisa. Sasa sikutaka kuwajibu kwa sababu ni mapema sana, lakini napenda niwakumbushe kwanza wao, alafu nitakuwa na vitu viwili. Kitu cha kwanza nataka niwakumbushe kwa ule mtazamo wa miaka mingi sana, kwa fikra finyu na propaganda zilizochacha na kuoza kusema kwamba Chadema ni chama cha kanisa. Mtu mwenye fikra zilizolala ni yule atakayeamini kwamba Chadema ni chama cha kanisa au chama cha Kikristo. Na ikiwa wewe unasema Chadema ni chama cha Kikristo, kwa maana hii wewe ni Muislamu. Sasa ikiwa unayasema hayo na wewe uko ndani ya chama cha CCM, maana yake unataka kutuambia kama Chadema ni chama cha Kikristo, basi CCM ni chama cha Kiislamu. Ndio unataka kutuaminisha hivyo. Lakini kama utakuwa unasema ni chama cha kanisa au cha Kikristo, kwa system hipi au kwa hoja gani? Ukizungumzia kwamba Chadema kuna Wakristo, CCM Wakristo wapo. Ukizungumzia Chadema kuna Waislamu, CCM Waislamu wapo. Sasa kitu gani, kigezo gani kinachotumika kukidhihaki chama cha Chadema kwa propaganda finyu zilizochacha kwa kuamini kwamba ni chama cha kanisa? Kwa hiyo nataka niondoe pamba kwa wale maustadhi walionipigia simu kwa kulaumu kwa maamuzi yangu ya kidemokrasia yaliyojawa na utashi wa nafsi na uelewa na ufuatiliaji, kwamba naondoa pamba zao wasiamini vitu ambavyo vilivyo expire. Hilo ni jambo ambalo nilipenda nilifafanue kwa haraka ili watu wakae salamu rahmatullah na wasiwe na propaganda ambazo zinaweza kupotosha jamii. Lakini ghafla tu nataka nitumie muda mchache kuwatosheleza watu walionipigia simu waliotaka kujua nina hoja gani za msingi, sababu zipi za msingi zilizonishawishi kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sababu ni nyingi mno, lakini kwa leo nitataja sababu tatu tu kwa haraka. Sababu ya kwanza, katika historia, kwa mujibu wa historia ya vitabu vya Mungu vyote, Qur'ani ya Waislamu, Biblia ya Wakristo, historia inaonyesha waliopitia kwenye janga la maumivu, mwisho wa maumivu hayo yanazaa faraja, yanazaa haki, yanazaa ukweli na yanazaa matunda. Hii kwangu ni hoja ya msingi sana kuona kwamba Chadema ni chama kinachopitia kwenye vuguvugu la joto, chama kinachopitia kwenye hadha, chama kinachopitia kwenye ubaguzi, chama kinachopitia kwenye mateso. Nikisoma vitabu vya Mungu, nikimsoma Nabii Ayubu, mateso yote aliyoyapata baadaye alipata kufanikiwa kumshinda Ibilisi katika vitabu vyote. Kwa hiyo imani yangu kwa hoja hii kwamba Chadema ni chama ambacho muda wowote kitashika dola katika nchi hii, na kwa hivyo basi, baada ya kushika dola, hapa ndipo watu watakubaliana na utabiri huu, hata kama nitakufa kesho au kesho kutwa, kwamba haya nimeyasema. Aliyepitia maumivu, mwisho wa maumivu yake ni faraja kubwa sana. Hoja ya kwanza. Lakini hoja ya pili ni chama ambacho kina hoja za msingi. Hebu msikilize Heche anaposimama na akatoa hotuba, msikilize Godbless Lema, sikiliza viongozi wa Chadema namna wanavyosimama na sera na hoja zao za msingi. Tuanzie tu kwa Mheshimiwa Heche ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema. Amekuwa mara nyingi katika hotuba akiwafungua Watanzania juu ya rasilimali katika taifa hili, lakini rasilimali zetu hauwezi ukalinganisha hata kidogo Na umaskini wa Watanzania. Kwa hiyo umaskini umekuwa ni mkubwa sana ukilinganisha na rasilimali. Tuna dhahabu, tuna kila aina ya madini, tuna kila aina ya vyanzo, lakini leo watu wetu ni maskini. Mtanzania leo, nakumbuka katika miaka kadhaa ya nyuma tulikuwa tunaamini anayeokota makopo huyo ni chizi, amekosa radhi kwa wazazi wake. Leo Watanzania asilimia kubwa vijana wetu wanaokota machupa barabarani. Nchi ambayo ina rasilimali ya kila aina, ina madini, vijana wanaokota chupa. Sasa hizi ndio hoja chache ninazozungumza kwa wakati huu.